Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu akija mahali lazima cha Mungu kijulikane.
Ndio. Amen.
Yaani mahali popote shetani alipo, Roho Mtakatifu akishaingia shetani anajisalimisha.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Simoni alipomuona Filipo, Filipo akihubiri habari za Yesu, Biblia inasema Simoni mchawi naye akatupa matunguri yake akasema, na mimi nataka nimpokee Yesu, na yeye akaokoka.
Mm. Ndio. Amina.
Biblia inasema baada ya Simoni kuokoka, watu wengi wakaamini sasa, kumbe Filipo ni mtu mwenye nguvu.
Mm.
Nguvu ya Filipo inatokea wapi? Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Jana nilikwambia kuna tofauti kati ya power na energy.
Ndio.
Usitumie energy. Mambo ya kiroho yanahitaji power, hayahitaji energy.
Amen. Mm.
Mtu mwenye power amezungukwa na kitu kinaitwa authority, mamlaka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa mfano kama sasa hivi tuseme tu rais wa Tanzania ni mama, si ndio? Kuna vijana wana misuli mikubwa sana, lakini Mama Samia akija hapa akisema nenda chini, kijana na misuli yake anafanyaje?
Anaenda.
Kilichompeleka chini ni nini?
Mamlaka.
Sema power.
Power.
Ukikabidhiwa kiti cha urais dakika 2, yaani ukaomba tu, naomba tu nikae kwenye kiti cha nini, alafu vyombo vya habari vikatangaza hivi sasa ni saa 7 mchana, tunatangaza kwa dakika hizi rais wa Tanzania ni Bwana Christopher Sumari.
Cha urais.
Yaani dakika ile ile mamlaka inavaliwa hapo hapo, na ukishaivaa mamlaka hapo hapo unaanza kuamuru.
Mm. Yes.
Ukiambia majeshi kimbia, yanakimbia.
Ndio.
Toka we toka, wewe shuka, unamshusha. Wewe panda, we jenerali, sikutaki, nataka huyu,
Ndio. Ndio.
na wanakutii.
Yes.
Kile kiti haijalishi umri wako, ukishapewa mamlaka.
Mm.
Biblia inasema Yusufu akatolewa gerezani, Farao akasema mnyweni nywele, mvikeni vizuri.
Ndio. Mm.
Alipokuja kwa Farao, Farao akasema kuanzia leo huyu ndiye atakuwa waziri mkuu. Alipotangazwa kuwa waziri mkuu, haikujalisha alikuwa house boy wa Potifa.
Ehe. Ndio.
Potifa alipomwona alipiga saluti.
Yes.
Nasema watapiga saluti katika jina la Yesu.
Amen.
Potifa hawezi kusema wewe si ulikuwa unadeki kule kwangu, wewe si ulikuwa unadeki, wewe kaoshe magari.
Mm.
Wewe nani akaoshe magari? Ameshajazwa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu anakupeleka grade.
Amen.
Unafikiri Potifa alipomwona Yusufu angemwambia Yusufu, wewe Yusufu, wewe njoo osha gari langu, osha gari, osha gari. Yusufu akipita ni saluti. Haleluya.
Amen.
Why? Kwa sababu Yusufu akiwa gerezani alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
Amina.
Akiwa amefungwa bado alikuwa amefungwa ndani na Roho Mtakatifu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unachotaka kuambia, Roho Mtakatifu anapoenda na sisi, nilikwambia haina haja sana ya kwenda mahali uambie nimeokoka, nampenda Yesu, nimeokoka sana.
Mm. Mm.
Yaani the way tu ukikanyaga namna hiyo watu wanasema hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Yes.
The way tu unapokaa ofisini, watu wakikuangalia wanaacha hela juu ya meza, wanaondoka.
Mm. Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Wanasema huyu mtu haezi iba, huyu mtu haezi gusa chochote, huyu mtu tumpandishe cheo, huyu mtu ni mwaminifu.
Mm. Mm. Yes.
Hata sura yake tu inaonyesha kwamba mtu ni mwaminifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani anaonekana huyu mtu ni mwaminifu. Kijana mmoja ameanza kazi. Sasa pale kwenye kampuni wakajaribu, walienda kwenye interview, wanajaribu kutafuta ni mtu gani anaweza kukidhi nafasi kwenye hii kampuni. Sasa wamefika kwenye interview, interview inaanza saa 2 kamili asubuhi. Yule bosi wa ile kampuni akavaa nguo zake tu za ajabu, alafu watu wamepanga, wamekaa tu kwenye bench pale wanasubiria interview kuingia ndani. Yule bosi akabeba ndoo yake ya kudekia, akabeba na ile mopa ya kusukuma maji. Akaja pale mbele yao anamwaga maji, alafu anasukuma, anasukuma. Jamaa mmoja anamwambia, wewe unamwagia maji wasomi, toka hapa. Usingesubiri kwanza, leo unajua kwamba ni siku ya watu kuja kufanya interview. Watu wakawa wanamsukuma sukuma pale. Lakini kijana mmoja akainuka akamwambia, rafiki yangu, huyu kijana alikuwa ana uhitaji wa kazi kweli kweli.
Sema hata ningepata hata ya kudeki rafiki yangu, naomba nikusaidie kutoa haya maji kidogo. Kumbe anayemsaidia ndio bosi.
Oho.
Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia.
Mm.
Anaweza akacheza kwenye fahamu zako akakuingiza mahali ambapo hukutegemea.
Mm.
Kumbe wakati anamsaidia kudeki namna hii, anavuta pale, kumbe yule ndo bosi. Bosi akamwangalia akasema, huyu kijana anastahili kuwa hapa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaingia yule kijana akapata. Baada ya yule bosi akaenda akavaa vizuri, akafunga tai, akavaa na suti yake, akarudi. Habari za asubuhi ndugu zangu. Salama salama salama. Nyie ndio mmekuja kwenye interview? Sisi ndio tumekuja hivi. Anayetu interview yuko wapi? Mbona hatumuoni hapa? Tumekaa muda mrefu sana. Akasema kwenye interview katikati ya nyie wote aliyepita interview ni mtu mmoja tu, na ni huyu hapa. Ninaomba sasa uende uka clear kila kitu, twende uka sign, alafu Jumatatu uje uingie mkataba uanze kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni sehemu fulani. Lakini kuna sehemu fulani ambayo niliwahi kuwapa tena ushuhuda. Kijana mmoja alikuwa anafanya kazi Shell. Pale Shell anapofanya kazi, magari yanapokuja kuchukua mafuta, kulikuwa kuna huduma inaitwa customer care. Akawa anachukua ndoo ya maji, kama gari limechafuka anamwaga pale kwenye kioo, alafu analipanguza lile gari. Gari lako linaondoka pale asubuhi alfajiri, magari huaga kuna ukungu unazuiaga pale kwenye kioo. Anapanguza gari linakaa safi. Sasa yule kijana akawa anafanyaga customer care. Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu ukiwa naye.
Amen.
Huyu kijana alisoma akakosa ada ya kuendelea, akaenda kutafuta kazi, akawa anafanya kazi Shell. Akawa anafanya kitu endelevu cha kufuta magari, anafanya kitu endelevu cha kufuta magari. Siku moja akaja mama mmoja mwenye kampuni hapa Tanzania, siwezi kusema ni wapi, lakini ni hapa hapa, wala sio mbali, ni hapa hapa maji ya chai, wala sio mbali sana. Yule mama alipokuja na hiyo, alipokuja pale Shell, akamwona mara ya kwanza yule kijana anafanya customer care kufuta magari ya watu. Akafika pale na gari yake, akafutiwa na yeye gari lake. Yule mama akajiuliza, huyu mtu anafuta, anaangalia watu walioko ndani ya gari ndio afute, au anafuta kila mtu anayekuja hapa? Kumbe kijana watu walikuwa kila anayekuja pale, yaani wewe umpe chochote usimpe, anafuta gari, unaondoka. Yule mzungu akaja akapaki gari kwa mbali siku moja, akaangalia yule kijana anavyofanya customer care. Akarudi akamuuliza, akamwambia, kijana, naomba tuzungumze. Changamoto yako ni nini haswa ambayo unahitaji kusaidiwa? Akamwambia yule mzungu, mimi nilifaulu kidato cha 4, nimeshindwa kuendelea kwa sababu ya ada. Unataka ukasomee kitu gani? Sema nataka niwe mhasibu. Akamwambia sasa, kuanzia wiki ijayo nenda katafute chuo. Akapelekwa chuo ambacho kiko hapa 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 Arusha mjini, kile chuo cha uhasibu. Akaenda akasomeshwa, akalipiwa ada yote ya kumaliza. Alipomaliza kusoma masomo yake, yule mama akamwambia, kuanzia leo wewe ndo manager kwenye hii kampuni.
Amina.
Roho Mtakatifu anaweza akakutendea wema.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, kwenye hii kampuni hakuna mtu niliwahi kumpaga password ya kompyuta yangu, lakini kwa kile ambacho nimekiona ndani yako, Roho Mtakatifu anaonekana ndani ya mtu.
Amina.
Nilikwambia uhitaji kutangaza kwamba wewe ni mwaminifu. Uaminifu unaonekanaga kwa macho.
Amen.
Uhitaji kutangaza wewe ni mzuri, wewe ni mtu ni mzuri. Uzuri unaonekana kwa macho.
Yes.
Akamwambia kijana, sikia nikwambie, nimekupa password ya hii kompyuta. Wewe ndio utakuwa una operate program zote wazungu wanaoingia hapa, program zote za kituo cha watoto yatima, wewe ndio utakayesimamia, data zote zitakuwa chini yako. Kutoka kwenye kufuta magari ya watu akakabidhiwa gari yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imagine Roho Mtakatifu anavyoweza kukaa ndani ya mtu. Kwa hiyo hawa watu wakasema, tumemuona ndani ya Filipo, tunamuona Mungu mkubwa. Mungu anaonekana, ishara zake zinaonekana pale ambapo tunapokuwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana hata ndani ya kanisa.
Amen. Amen.
Ni muhimu sana ndani ya muombaji.
Amina.
Muombaji anayeomba kwa kawaida matokeo yake ni madogo sana.
Lakini aliyebatizwa kwa moto. Hivi nikwambia, hivi nawezaje kubatizwa kwa moto? Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema, hivi sasa najuaje mtumishi kama mimi na mimi niko moto? Inaweza kutambuaje kwamba mimi nimebatizwa kwa moto? Jambo la kwanza, ukianza kuona una uwezo wa kwenda kwenye maombi kwa muda mrefu bila kukaukiwa, hiyo ni dalili mojawapo kwamba Roho Mtakatifu yuko katika utendaji ndani yako. Yaani ukiona unaweza kukaa kwenye maombi masaa, labda umepanga leo nitakaa masaa 4 kwenye maombi, ukiweza kwenda masaa 4, jua Roho Mtakatifu yuko karibu. Lakini ukiona hauna, yani ukiingia kwenye maombi hujui cha kuombea ni kitu gani. Ukiingia kwenye maombi unasikia uzito. Ukiingia kwenye maombi ni miayo. Ukiingia kwenye maombi ni usumbufu tu. Ukiingia kwenye maombi hata sauti hutaki kutoa. Jua Roho Mtakatifu bado yuko mbali sana na wewe, bado anahitajika aje karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Filipo alipoja